Kama ukikiendea kitu kwa nguvu zako zote na haikuwa wakati wako, afu ukakipata, basi kinaweza kikapotea au kinaweza kikaharibika au kinaweza kikupoteza na wewe pia. It's better to be ready for an opportunity not to have one than having an opportunity and not being ready. Mimi ni muumini sana wa kuamini kwamba kila kitu na wakati wake.
Wakati wake.
Na ninachoamini ni kwamba kama ukikiendea kitu kwa nguvu zako zote na haikuwa wakati wako, afu ukakipata, basi kinaweza kikapotea au kinaweza kikaharibika au kinaweza kikupoteza na wewe pia. It's better to be ready for an opportunity not to have one than having an opportunity and not being ready. Ni bora uwe tayari kwa fursa fulani afu ukaikosa kuliko kuipata fursa afu wewe haukuwa tayari.
Uwe tayari.
Hivi unajua nini kitatokea? Utapeleka hilo gari kwenye mtaro, mzee.
Hamna kitu utafanikiwa.
Kwa hiyo ni mmoja wa mtu naamini kwamba kila kitu kina wakati wake. Kwa hiyo nikiconnect hizi dot vizuri na swali lako ni kwamba kama kila kitu unakifanya kwa usahihi, majibu yatakuwepo tu. Yaani I don't believe kwamba mbona kila kitu nimefanya sawa, hamna kinachotokea. No, wewe endelea kuwa sawa sawa, na ndio maana tunasema vizuri kujiandaa hata kama hauoni mwanga wowote mbele. Kwa nini? Kwa sababu hii ndio njia pekee ya kuweza kutengeneza inayoitwa bahati kwako wewe. Kuna watu wengi wanasema Ali Mfaume ana bahati sana bwana, kamaliza chuo juzi tu, sasa hivi anafanya pale kazi ya Africa TV. Jamaa ana shine tu kwenye TV, au mtoto ana bahati tu sana, yani huyu jamaa ana lakini ona, mimi naweza nikakuuliza wewe swali kwa ufupi kwamba tangu tumeanza yale mazoezi ya kurekodi vipindi sawa, kwa kwenye kamera for the first time, ni muda gani mpaka umekuja hapa leo?
For the first time. Zaidi ya miaka 4 sasa.
Now see, huyu mtu anayekuja anasema Ali ana bahati, hajui your hustles, hajui safari iliyoko huku nyuma.
Hajui wewe ulikopita. Yes.
Na this happens most of the times. Mtu anamuona mtu kwenye TV labda anafanya kitu fulani katika uwezo wake yani. Alafu moja kwa moja anaanza tu, mchizi ana bahati kinoma, yani mwanangu how sasa wewe you don't know the hustles.
Rahisi sana imekuwa.
Haumuoni yule ambaye alikuwa akikaa peke yake ana struggle kusoma vitu, ana struggle kwenda sehemu kuulizia nafasi, ana struggle ku practice, ana struggle kufanya hiyo, huoni. Ila unachoona kile anachofanya sasa hizi, na hiyo ndio inawadanganya watu wengi sana. Mwisho wake watu wengi sana wanaenda kujenga nyumba kwa lami, hawachimbi msingi. Wanaamini kuanzia pale na kurise, watu wote wanataka kuonekana pale. So naona swali ulize lina vitu vingi sana ndani yake.
Na vitu mambo mengi mengi sana.
Naomba tu nivitoe.
Yeah.
Niruhusu. Okay, kingine ni kwamba hii pia hiki ulichouliza kinaungana na kwamba hii itaendelea kupoteza especially vijana wengi sana wanaoitaka kufanikiwa.
Yes, yeah.
Unajua kwa nini? Kwanza, no one is ready to be seen is starting from the beginning. Hakuna mtu yuko tayari anataka kuonekana anaanzia chini sasa hivi.
Sawa sawa.
Especially kwa uwepo wa vitu kama Instagram, especially Instagram. Unajua hamna mtu anaposti kwenye Instagram maisha yake halisi au yani vile anavyofanya kila siku, sawa?
Maisha halisi. Aposti changamoto, anaposti bata.
No, they don't. Yani kila siku kama ni msosi utakuta ni pizza, burger, vitu vizuri vizuri, chips kali, sijui nini nini nini, lakini vyote matatizo. Sasa wewe ambaye upo huku unaona jamaa ana ball, anajimanish vizuri kinoma, mimi naye I wanna eat that, I wanna dress that, I wanna have that shoes, I wanna drive that car. Yani you see, lakini siku ambazo jamaa hana kitu mezani, hamna chakula, huoni hiyo siku.
Huoni hiyo siku. Hawezi kuposti hiyo siku.
Sasa wale ambao wanakuja, na hii ni mbaya, wale ambao vijana wanakuja labda ni wanafunzi, wanatoka chuoni, wanajaribu kutengeneza maisha yao, wakitazama hii na wewe ndio role model wao, wanaanza kuona kwamba yani hii ndio maisha pekee. Kwa hiyo mtu yote hata akija kwako, bwana bwana nataka kazi, sawa. Okay. Sasa okay, utabeba hii gunia, tutakuwa tunapeleka pale, ndio itakuwa kazi yako. Afu tutaona wanavyofanya vizuri, kama baada ya miezi miwili tutakuhamisha kitengo. Sasa imeanza kutaka kubeba gunia mwanangu. Yeye akili yake ni nini?
Kumbe struggle ni hizi.
Akili yake ni nini? Yaani kwamba anapoanza hii kazi, chap chap, kama wiki ya kwanza ya pili, anunue ka IST Vitz, aanze kwenda nao kazini, ili kwamba seeing is not believing. Kama to most people seeing is believing, kwamba kuona ndio kuamini, kwamba no, you don't need to show other people, you need to prove it to yourself.
Kuamini.
Prove yourself. Especially mtu pekee unayepambana naye sio unayemuona kwenye Instagram. Mtu pekee unayepambana naye ni wewe jana.
Wewe mwenyewe.
Wewe, your old version of you. Huyo ndio adui yako, ndio mpinzani wako, ndio huyo ndio unatakiwa kubisha kwamba how was I looking yesterday, nilikuwa kwenye state gani jana, juzi, mwaka uliopita. Nataka kupambana kubadilisha hiyo hali, mwaka huu mambo yawe tofauti.
Ni tofauti, yes.